Uchaguzi umemalizika mtazamaji, kule nchini Marekani, na Donald Trump ametangazwa kama mshindi na baadhi ya vyombo vya habari. Tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa Hamduni Maliseli. Kwanza atueleze hili lina maana gani?
Bila shaka hili ni jambo ambalo katika vyombo vingi vya habari wengine tulipata kuzungumza kwamba uwezekano wa kushinda kwa Trump ni mkubwa mno na atashinda kwa kiasi kikubwa na hilo ni la kwanza. Lakini la pili, maana yake ni kwamba watu wa Democratic sera zao hazikuweza kufua dafu mbele ya Trump kwa muda mrefu baada ya kuzuka vita ya Ukraine na baadaye kuja kuzuka vita ya juzi ya Gaza, lakini na uchumi wa Marekani tulizungumza mapema, wengine tulipiga ramli kwamba anakwenda kushindwa mtu wa Democratic, bila kujali kwamba alikuwa ni mwanzoni ilikuwa ni huyo bwana Biden ambaye alikuwa anashindwa mapema zaidi pengine kuliko hata Kamala Harris ambaye amepambana sana. Lakini Biden alikuwa na afya mbaya, amesahau kila kitu na amekuwa mzee sana kutokana na si umri tu, lakini kutokana na maradhi na kadhalika na kadhalika. Lakini pia nguvu ya Trump ilikuwa ni kubwa, hasa ukitilia maanani kwamba alipinga sana masuala ya vita ya Ukraine na Marekani na Urusi, ambayo iligharimu walipa kodi wa Marekani kutoa fedha nyingi sana kuwasaidia au watu wa Ukraine na rais wake Zelensky. Lakini pia kulikuwa na jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi, kama mapambano dhidi ya jambo hili ilikuwa ni makubwa kiasi kwamba Marekani imekuwa ikitoa vita vingi vya kila mara kuonyesha ni jinsi gani Ukraine anabaki Zelensky, na kwa ujumla ilikuwa haitetewi Ukraine, alikuwa anatetewa Zelensky mwenyewe. Lakini la tatu ni kwamba kulikuwa na mgogoro mwingine mkubwa, uchumi wa Marekani umedhoofika kwa viwango ambavyo havifai kabisa, havifai, na kutoka kwake kutokana na sera za Democratic kuelekea masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uchumi wenyewe na mambo mengine kadhalika na kadhalika. Na nini katika hili kwamba Marekani ilikuwa imepoteza udhibiti katika mambo mengi, ikasababisha kukua kwa nguvu kubwa sana kwa BRICS, mataifa ambayo yanahusisha Urusi, Uchina, Saudi Arabia, Pakistan na mataifa mengine yote kama Ethiopia, Misri, Nigeria na South Africa na kwingineko na India. Ukitazama zaidi utaona kwamba kukua kwa BRICS ni kuangusha uchumi wa Marekani na kadhalika na kadhalika. Lakini la mwisho au la tatu la kuweka mwisho, ni kwamba ushawishi wa Marekani uliondoka katika ulimwengu. Nguvu zake za kijeshi zilionekana zikidafu katika vikundi tu, hata wala sio hata kwa vikundi vya wapiganaji ambao vilikuwa vinataka kushindana na Marekani kule alikokuwa anaunga mkono. Lakini hilo tu, ushawishi wake katika biashara ulionekana kugubikwa sana na nguvu ya Uchina katika soko la manunuzi na mauzo. Bidhaa za Marekani zikakwama, na Marekani akaishia kuweka vikwazo tu dhidi ya China, kuweka vikwazo dhidi ya Urusi na nini. Lakini mwisho kabisa ni kwamba ushawishi wa siasa, ushawishi wa mambo ya nje, sera za mambo za nje za Marekani, yani sera za mambo za nje ilikosa ushawishi kabisa, na Marekani ikakwama, na ndo akaja Trump na msimamo wake na sera yake kwamba na kibwagizo cha "We want to make America great again", tuifanye Amerika, tunataka kuifanya Amerika kuwa na kurejewa ukuu wake tena. Kwa hiyo hivi vitu vyote Wamarekani wanavitamani na wanatamani kuviona, na ndio maana utaona sasa matokeo yanatoka, Trump anaonekana kushinda uchaguzi.
Donald Trump amejiunga na Elon Musk, tajiri wa dunia. Watu wamekuwa wakihoji kwamba hili je, halitoweza kuleta amani ndogo kwa jamii ya kimataifa?
Kwani amani ya kimataifa inahatarishwa na matajiri wawili, watatu, watano, 10, 40 kwa pamoja? Hayo ni mwanzo kutosha, kwa sababu tunaiona G8, tunaona G20, tunaiona BRICS. Hawa tunaona mashirika makubwa kama International Monetary Fund, tunaiangalia World Bank, tunaangalia ADB, tunaangalia ADB. Yaani hivi vitu tu havipo, yani wala kuwezekani kwamba labda kuwepo na matajiri au kuungana kwa Marekani kwa Trump na tajiri wa dunia Bwana Musk, kwamba Dr. Samia ndio kuwa tatizo, kwa sababu dunia, mifumo ya dunia kimataifa imeshakuwa hivyo na hakuna jinsi ya kuikwepa. Uliberali umetawala na uchumi wa kiliberali unajulikana ni uchumi wa kiliberali, ni uchumi wa kibepari ambao hujali zaidi matakwa ya kipato na faida, na sikujali maskini anapata nini, haya yawahusu maskini, hata watajali anapata nini kama Kupata kwake maskini kutajenga utajiri na uchumi wa nguvu wa tajiri alokuwepo jana. Hapo ndio anaweza akajali kidogo, kwa sababu ni punda lazima ale nyasi ili apate kumtumikia tajiri yake, na hakuna jinsi nyingine. Kwa hiyo katika hili mimi nafikiri kwamba jambo la kuzingatia ni kwamba kashinda Trump, matajiri wataendelea kuungana, maskini wanatakiwa waendelee kuungana baada ya kutawanyika. Maana msingi uliopo sasa hivi, alisema Mwalimu kwamba vitaifa vidogo maskini vichanga vinagawanyika na vinazungumza mgawanyiko, lakini mataifa makubwa tajiri na yenye nguvu, yenye uwezo mkubwa, yanazungumza habari ya kuungana, yanaungana ukweli. Ni wakati wa mataifa madogo kujifunza na kuungana kutetea maslahi yao, na nafikiri katika hili BRICS inaweza kuwa ni sehemu ya mwanzo ya kuungana kwa maskini kupambana utajiri. Hapana, utajiri ni muhimu sana ili kupambana na umaskini wao na kujenga mazingira yatakayowasaidia kuhama katika umaskini na kwenda huko kwenye utajiri pamoja na mifumo ya kitajiri ambayo ni muhimu sana duniani. Mifumo ya kitajiri ni muhimu, umaskini mbaya wala ufai.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.